Baba Naila.
Ah.
Tena kwa jicho la ukali.
Huyu nani anakupigia simu?
Ni Kamila. Sio kusema nimeondoka nyumbani sijamuaga. Kwanza lazima awe na wasiwasi.
Yaani Kamila ndo apige simu uache kupokea iweke silence.
Nenda club huko ukamata shipape nyingine. Sawa.
Mimi kuna muda najiuliza, wewe kweli ni babangu? Wewe ni babangu kweli?
Vipi?
Kwa huyu jamaa hapatikani huyu.
Sasa ujaribu kupiga tena mitandao labda. Unajua mitandao yetu jawi. Piga tena.
Nataka nikufanye mama wa watoto wangu Zanura, kwa sababu nakupenda yote.
Nani kwani wewe jamani? Ah, nakuja. Geti lenyewe la hasara hili.
Shikamoo Future Boss.
Ah, shemeji.
Safi.
Shemeji. Hivi ukiniangalia wewe kwa akili zako timamu haraka haraka. Umeelewa eti?
Haujaelewa shemeji. Mzima wewe.
Ndio maana nakupenda. Una akili wewe. Vipi? Yupo Future Boss?
Daganima?
Oh.
Eh, Daganima yupo.
Yupo. Njoo. Njoo kwambia njoo. Mwambie kwamba Future Boss nje anakuita.
Yaani nimuite Daganima na uko hivi?
Namuite.
Nikamwite Daganima. Usijali naenda kuitia. Ika jamaa.
Kiruza. Kaniki hawezi kubadilika kuwa sanda. Nimeamua liwe baya. Mbaya siwezi kuifanya kuwa nzuri. Sikupendi. Nakuchukia. Wewe ni mbaya kwangu. Unaniharibia maisha yangu. Haya. Ukaona haitoshi. Ukamfuata pia paka Obi. Kwamba umenitolea mahali. Sijui posa. Mara huko tu wanakujua. Kwa nini hivyo? Obi ni mwana pekee sana. Nampenda. Ndio mume wangu. Na wala sio wewe Kiruza. Eh? Kiruza. Au kichwani kwako kuna minyenyele inakunyenyevua labda, ndio maana uelewi, si ndio? Naongea na wewe. Umekuwa mbaya kwangu. Yaani nafika hatua mpaka mimi nagombana na ndugu zangu, mama yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya ujinga wako wewe. Kiruza, sikupendi. Upendo na mimi Zanura. Mwanamume pekee ninayempenda na ninayemhitaji kwa maisha yangu ni Obi. Naomba unisaidie kitu. Wewe unanipenda? Unanipenda sio? Nisaidie kumpata Obi. Iko tu. Asante.
Hivyo Obi, niliongea nini kuhusu kuja nyumbani kwetu bila taarifa yangu? Yaani kwa nini unatoka nje ya makubaliano? Mahusiano yamekushinda, si ndio? Tuishie hapa eti.
Hey. Wewe mimi ningekupatia taarifa kwa simu yenyewe umesema. Ah, sio kwamba nimevunja makubaliano au niko nje ya makubaliano. Hiyo siwezi kusema. Nimekuja hapo kwa sababu moyo ndio unanichoma. Mimi nakupenda Ganima. Moyo ndio umenisukuma mimi kuja hapa kwenu. Kosa langu lilikuwa
Moyo eh? Unanipenda eh? Kilichokuleta hapa ni upendo, si ndio? Sawa. Sawa, kama ni upendo umekufanya utoke huko ulikotoka saa hizi na machupa ya pombe kwenye manyumba ya watu. Hivyo bi, mtu mwenye akili zake timamu anaweza kwenda kwa watu na machupa ya pombe asubuhi? Tukikani upendo.
hey, majumba ya watu. Hey, asubuhi asubuhi majumba ya watu. Hivyo kwa akili zako timamu kabisa. Kabisa, shusha bosi. Nimevuka nyumba ngapi? Nimepita nyumba ngapi mimi, nyumba ngapi zote huko mpaka nimekuja hapa kwenu. Daima mimi nakupenda. Na ndio maana nimezunguka kote huko. Mimi sio chizi, mimi ni akili timamu. Penda.
Mbobi, ongea shida yako na mambo mengi ya kufanya. Hicho ndio kilichokuleta hapa. Sema shida yako haraka.
Yaani mimi nakutafuta vyumbani mote huonekani. Nikasema labda niende nje huko nitakukuta nje. Nje pia haupo. Kumbe upo chumbani kwa mwanao. Eh?
Mama Naila, mke wangu, kuna vitu vilikuwa vinanikwaza. Nikakaa dukani nikawa nafikiria sana. Sasa jana wakati narudi nikawa nimesahau. Leo nilivyoamka nikasema afadhali nije nimwambie mwanangu kabla sijaenda kwenye dukani. Sijui kichwa changu sasa hivi hakiko vizuri. Kuna kitu nataka nimwambie, na kitu chenyewe anatakiwa awe makini sana.
Ndio chumbani kwa mwanao muda wote huo? Eh. Ina maana mmeshindwa kuzungumza hapa sebleni, ukaingia chumbani kwake mkazungumza. Ni kitu gani mlichozungumza? Au ni jambo gani mloliteta huko ndani mpaka mkashindwa kulizungumzia hapa? Alafu tambua mume wangu, huyu ni mtoto wa kike, wewe wa kiume. Sawa, mimi mama yake naelewa, lakini sasa papo kaja mgeni hapa, anakukuta unatoka chumbani kwa mwanao, tena wa kike. Anakufikiriaje? Au atazungumza nini huko atakapokwenda? Atasema nini juu yako? Eh? Huo unafikiria mume wangu, kuna vitu vingine havipaswi kufanya. Usiamue tu. Mazungumzo gani hasa? Mmeshindwa kukaa hapa sebuleni kuzungumza mpaka ukatoka wewe hapa kiki kiki mpaka chumbani kwa mtoto kweli? Uko sawa kweli?
Nishikie kwanza.
Unajua Obi, unachokitafuta utakipata eh?
Shida yangu wewe ukuweze kishonesha hapa, si ndio? Kwa nini jana umezima simu? Na tulikubaliana kabisa muda ukifika usiku tuende kwenye pati ya rafiki yangu. Mimi nimeenda pale, kila kiangalia huko sikuoni, kila kiangalia huko sikuoni.
Cheza muziki na bambia ukuta, bambia ukuta. Sasa kwa bambia mizigo yao mimi na bambia ukuta, ukuta. Nilikuwa na mirangi huu umetoka ukuta useme. Mela usoge na.
Umemaliza na mimi nikujibu?
Zilikuwa mbili na hii ndio ya mwisho.
Nakuuliza umemaliza pumba zako na mimi nikujibu?
Shamaliza.
Wewe umewahi kununulia mimi simu? Au unajua simu ninayotumia na gharama gani? Nakuuliza. Haujui, si ndio? Sasa nisikilize. Kama hujui simu unayotumia na gharama gani, basi mimi ndo nitakayeamua nani nimpokelee simu, nani nisimpokelee. Muda gani niwashe simu, muda gani nizime. Hakuna wa kunipangia. Unanielewa wewe? Na kuhusu swala la kwenda kwenye party, si mimi ndo nilisema? Aya, mimi sasa ndo nimeamua sijaenda. Kuna sehemu umetoboka au umekufa baada ya mimi kutokwenda kwenye party?
Mama Neila mke wangu. Hivyo tambua Neila ni mtoto wetu wa pekee wa kike. Inapaswa tumchunge mimi na wewe. Asije mtoto akaharibika katika mikono yetu. Na lazima utambue sasa hivi Neila yuko katika full age. Ndio muda sasa hivi wa kuhitaji pombe, wanaume, kwenda klabu. Kwa hiyo sisi inapaswa twende naye sambamba. Na mimi kama baba na mkuu wa boma sitakubali kumuona mtoto wangu anaharibika ndani ya nyumba yangu. Iko kitu sitakubali kamwe.
Sawa mume wangu, unachokizungumza ni kweli, lakini ungetafuta hata sehemu nyingine, lakini sio chumbani kwake. Eh? Huko kote mazungumzo yote yangefanyika na angekuelewa tu. Ina maana hapa kote hajakuelewa, mpaka chumbani kwake ndo atakuelewa. Kweli? Eh? Ni jambo gani hilo kubwa mno halitaki kwenda sehemu nyingine yoyote mpaka huko chumbani ambapo kwa mtoto wako wa kike? Kweli? Eh? Ah, kwa kweli.
Mama Neila, mimi naishi Kizungu. Naongea na mtoto wangu sehemu yoyote ninayotaka mimi, na wakati wowote, muda wowote. Mimi siishi maisha ya Kiswahili. Yaani uangalie kwa sababu jirani anaishi huko maisha yake na mimi nifuate, iko kitu hakitanikuta. Kama unataka kuiga maisha ya mtu mwingine anafanya hivi, kwangu mimi hapana. Tambua afu mimi ni msomi.
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini si ushapata kifungua kinywa tayari?
Unajua kichwa changu hakiko vizuri, tenda kunywa kule kwenye duka langu lile lingine ile, kwa sababu wasibu watapita pale, mwambie waje kufanya mahesabu.
Basi sawa, wahi dukani mume wangu.
Usijali. Vipi? Bado unazeeka na uzuri wako?
Kama kawaida yangu.
Bado nakuhitaji.
Nami pia. Asante.
Sasa sikia. Kama hautachangia hela ya pango ya nyumba, bili ya umeme na chakula, wallahi na hapa kwa Mungu wangu hautakaa humu.
Wewe ni mtu mzima kwangu. Kwa hiyo mimi kukuamkia wewe ni jambo la kawaida katika jamii yetu. Lakini angekuwa mwanao Zanura, angeniambia mambo mimi ningeitika safi. So wewe pokea shikamoo yako tu.
Hata mimi mwenyewe pia sitaki kugombana nawe kabisa cha boy.
Queen, mimi ya maduka sijarithi.
Abe.
Nimepambana mimi mwenyewe kwa nguvu zangu.